Asanteni sana, Mungu awabariki. Tunaweza tukachukua nafasi zetu. Yesu astahili heshima. Kama umekaa kiti cha nyuma, naomba usogee kiti cha mbele kidogo. Kama umekaa. Amen. Ninamshukuru Mungu tena aliyenipa neema ya kuwepo hapa siku ya leo, na kabla sijaendelea, naomba Elasto sogea kiti cha mbele huku, kuna nafasi yako. Haleluya, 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 amen. So naomba nianze kwa kujitambulisha na kuwatambulisha wale ambao nimeambatana nao siku ya leo. Mimi majina yangu naitwa Adamu Munda. Tumekuwa wote hapa kwa wengine mwaka mmoja, wengine miaka miwili, wengine miaka mitatu, kwa wale ambao wanasoma miaka minne. Na tangu juzi tulikuwa pamoja, jana tulikuwa pamoja, na leo Mungu ametupa neema ya kumaliza kwa pamoja. Lakini pia namshukuru Mungu amenipa neema ya kuambatana pamoja na rafiki zangu katika huduma na katika utumishi. Kwa hiyo nimeambatana na rafiki zangu wawili. Rafiki yangu wa kwanza anaitwa Elasto Christopher. Mungu amempa neema leo ya kuweza kushiriki pamoja na sisi. Unaweza ukasimama tu kuwapungia watu mikono. Aliniambiaga avae suti, ila leo suti naona ya, ni vitu vyake tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya, huyu ni rafiki yangu sana, tumeshirikiana kwenye mambo mengi, kwenye masomo, economic matters, spiritual matters, na tulikuwa pamoja kwa nafikiri tangu mwaka wa kwanza mpaka tulimaliza pamoja, na bado wote Mungu ametupa neema ya kuwepo Dodoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia Mungu amenipa neema ya ajabu sana kukutana na rafiki yangu wa muda mrefu. Mwaka 2020 wakati ninaenda Bihawana Sekondari ambayo iko Dodoma hapa hapa, Mungu alinipa neema ya kukutanishwa na mtumishi wa Mungu anaitwa Brian, na uzuri ni kwamba yeye pia anatokea Kigoma, kwa hiyo ni mwenyeji wa Kigoma. So akawa ametoka Kigoma akaja Dodoma na mimi nikaja Dodoma. Na by the way, shule aliyotoka pia ilikuwa ni shule ninayoifahamu, na sio tu kuifahamu, tulikuwa tunakutana mara kwa mara kwenye ibada za pamoja. So amefika kule akawa mwenyekiti wa Kasipeta, alafu mimi nikawa mwenyekiti wa UKWATA. Alafu leo tena Mungu ametukutanisha, na haikuwa tu kuwa mwenyekiti na kuwa mwenyekiti, it was totally friendship ambayo ilikuwa ina maana kubwa sana, na tulishirikiana kwa ukubwa, tukaifanya kazi ya Mungu kwa pamoja. Sasa naomba tu ni walau nimpe hata dakika moja wasalimie. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ya, ninawasalimu katika jina la Yesu. Kwa majina ninaitwa Brian Ezra Mtania, kama alivyonitambulisha Brother Munda. Ni mwanafunzi nasoma mwaka wa 4 Bachelor of Medicine and Surgery, chuo kikuu cha kimataifa cha Kampala kilichopo.
Linganishwa kidogo na sasa issue haikuwa matokeo. Kuna mtu anaona matokeo. Issue ilikuwa ni nafasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni mtumishi wa Mungu mzuri sana, na by the way ni mtoto wa askofu labda niseme. Sasa Brian pembeni yako uliyekaa naye, na yeye anafanya kazi Mirembe hapo hapo. In case you don't know, kwa nitawakutanisha vizuri, mnaweza mkakutana kule mkashare jambo moja mbili tatu. Bwana Yesu asifiwe sana. So huo ulikuwa ni utambulisho kwa ufupi. Ninamshukuru Mungu sana kwa nafasi ambayo amenipa kuwa pamoja na watumishi wa Mungu. Twende moja kwa moja kwenye neno ambalo tumekuwa nalo kwa siku tatu, Walawi 6 mstari wa 13. Walawi 6:13 anasema moto utatunzwa uwake juu ya madhabahu daima usizimike. Moto utatunzwa uwake juu ya madhabahu daima usizimike. Wangapi hatukuwepo siku ya jana? Sababu leo naona kama namba imeongezeka kidogo. Kama jana ukuwepo? Yes. Jana niliendelea kuelezea kwa ufupi kwa habari ya neno moto utatunzwa uwake juu ya madhabahu daima usizimike. Kasema kitu cha kwanza kikubwa tunachokipata kwenye huu mstari, Biblia imeandika moto utatunzwa. Mwandishi angeweza kutumia neno moto utawekwa, moto utawashwa na maneno mengine, lakini kuna neno kutunza. Kuna neno kutunza. Kwa msisitizo wangu mkubwa ulikuwa kwenye neno kutunza. Nikasema kitu chochote ambacho Mungu anakupa kwa maombi unapaswa kukitunza na kukilinda kwa maombi. So makuhani hawakupewa kazi ya kuwasha moto kila siku asubuhi, lakini makuhani walipewa kazi ya kuhakikisha wanahakikisha moto hauzimiki. So moto uliwashwa mara moja, haukutakiwa kuzimika. Nikasema tafsiri yake ya kwanza, moto unaowasha ndani yako inatakiwa usizimike. Tatizo kubwa kwa Wakristo tulio wengi huwa tunakuwa tuna moto wa kuwasha na kuzima. Tuna moto wa kuwasha na kuzima. Yaani kama kuna wakati tunaishiwa mafuta tunazima, tunawasha tena, tunaishiwa mafuta, kama tunaenda sheri tunajaza, mafuta yakiisha tutaenda tena. Hiyo ndio changamoto ambayo huwa tunakutana nayo. Lakini makuhani walikuwa zamu 24 tofauti. Kazi kubwa waliopewa ni kuhakikisha wanautunza moto. Moto utatunzwa. Kwa kitu cha msingi nikasema tena, sio unaweza kuomba masaa mangapi. Hapana. Ila kitu cha msingi unaweza kumanage vipi huo muda unaotumia kuomba. Ni kweli tunatamani kama kanisa tuwe tuna uwezo wa kuomba kwa muda mrefu, lakini hatuwezi kuanza kuomba kwa muda mrefu. Lazima kuna mahali tuanzie, wakati kukiwa kuna mahali tunaelekea. Wakati ukiwa unajua kuna mahali unatoka na kuna mahali unaenda, lazima umaintain consistency. Lazima utunze kile kitu ulichokipata. Lazima utunze ule moto ulioupata. Na nikasema pia, in addition to that, tunaona neno moto utatunzwa, lakini mwandishi kuna vitu alitunyima, kwa sababu ili moto wake sio issue tu ya moto kuwaka. Kuna component za msingi zitakazosababisha moto uwake. So kama moto utatunzwa, maanake lazima kuwe kuna kuni. Nikasema kama Israeli walikuwa jangwani, hizi kuni zilikuwa zinapatikana wapi? Maanake kulikuwa kuna wajibu wa kila siku kuhakikisha hizi kuni zinapatikana. Ila Biblia tu imesema kuni zitawekwa, makuhani wataweka kuni kila siku asubuhi, lakini sio kazi ya makuhani kwenda kukata kuni msituni. Maanake kuna mtu anaenda kukata kuni analeta, kitu ambacho kwenye Biblia hakipo. Tumeambiwa tu kuni. So haimaanishi kwamba kuna rundo la kuni limekaa madhabahuni kwa ajili ya kuweka, ila ni kwamba kuna watu watakuwa wanakata kuni kila siku analeta. Na nikasema kama Israeli yote ilikuwa ni jangwa na tuashuma kukuwa na miti, maana walilazimika kusafiri kuitafuta miti hata kama ni mbali. Nikasema tafsiri yake, as a Christian you must understand how to pay the price. Nikasema Ukristo unalipiwa gharama. Mungu aliweka agizo la kuwasha moto, lakini hakuambia kuni watakata wapi. Yaani amesema tu moto utawashwa, hajawaambia mkakate kuni wapi, na hajawaambia mtakata miti ya aina gani. So unapookoka kuna vitu vingine Mungu tu atakwambia toka, kama Ibrahimu alivyoambiwa toka katika nchi za baba zako. Inawezekana sikwambie nenda wapi, Lakini so long as unamwamini Mungu aliyekwambia toka, utakuwa na uhakika pia kuna mahali anataka uende. Mungu aliwapa agizo tu la kuambia washeni moto, hakuambia mkakate kuni wapi. Alichokijua Mungu ni kwamba watalipia gharama kuhakikisha kuni hazipungui kwenye madhabahu. Bwana asifiwe sana. Maana yake ni nini? Maana yake kama Mkristo lazima uwe na uwezo wa kulipia gharama. Nikasema Ukristo sio tambarare, huo ni Ukristo primary. Kuna level za Ukristo. Ni primary kabisa. Ukiambiwa kwa Yesu ni tambarare, primary. Kuna price ambayo unatakiwa kupay. Ni kweli Yesu alilipa gharama, lakini gharama aliyoilipa Yesu ilitosha kabisa kwenye kila kitu. Lakini wewe kama ukishaokoka, kuna gharama lazima uzilipe ili kupokea vitu. Nikasema kuna vitu hatupokei sio kwa sababu Mungu hataki tuvipokee. Biblia inasema imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo. Lakini anasema hivi kwenye swala la majaribu, anasema jaribu halikuwapata isipokuwa la kipimo cha imani yao. Nikasema kama jaribu linampata mtu kulingana na kipimo, maana hata baraka unazipokea kulingana na kipimo cha imani yako. Ndio maana kuna aina ya baraka fulani unaweza kuzitafuta usizipate, sio kwa sababu Mungu hajaziandaa zile baraka. No, zile baraka zinaweza kuja, lakini imani yako ikiwa ni ndogo, baraka zikawa ni kubwa, utamisiuzi matumizi ya zile baraka. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kuna watu nikasema miaka ya nyuma Mungu aliwabariki wakapata magari wakiwa wanaenda kanisani, wakadai begi wakaanza kwenda baa, kwa sababu kiwango cha imani na baraka walizozipata walikuwa hawawezi kuwithhold. So kama jaribu halikumpata mtu ila lilimpata kulingana na kiwango chake, maana hata baraka zinapokuja zinakuja kulingana na kiwango chako. Unachotakiwa kufanya kila siku ni kuupgrade kiwango chako. Unapokuza kiwango chako, maana unakuza uwezo wa kupokea vitu vikubwa. Haleluya. Tumeenda pamoja hapo. Sasa hiyo ilikuwa ni jana, twende leo. Andika hiki kitu. So jana pia nakumbuka tulisoma Samueli wa kwanza 2:8 ambaye anasema umuinua mnyonge kutoka mavumbini na kumketisha na wakuu. Nikafafanua, sasa sijui kama ilikuwa ni vizuri, lakini naamini watu walinielewa. Nikasema lile neno humuinua mnyonge kutoka mavumbini, lile neno bado kuna vitu vilikuwa vinatakiwa kuwa added au kuna vitu viko behind havionekani. Anaposema umuinua mnyonge, maana yake mnyonge hajasimama. Huyu mnyonge ni either amekaa au amelala. So kuna hatua mnyonge kutoka kulala au kukaa kuanza kusimama, kutoka kusimama kuanza kutake some movements. Na ndio maana hata mtoto haanzi kutembea, kuna hatua lazima zipitie. Hizo ni steps za growth. Haleluya. Ezekiel 2:1, 1-2 nikaizungumzia jana. Anasema naye aliposema nami roho ikaniingia ikanisimamisha. Nikasema ile kunisimamisha sio kwamba huyu mtu alikuwa hajasimama, lakini alipokuwa amesimama alikuwa amesimama eneo sio. Mungu alikuwa anamtaka asimame eneo ndio ili afanye mapenzi ya Mungu. Kuna kitu Mungu anaweza akataka ukifanye, lakini usipokuwa kwenye eneo sahihi hata kutuma kukifanya hicho kitu. Na ndio maana ukisoma Ezekiel 2:3 unaona Ezekiel anatumwa, lakini ametumwa baada, anasema aliposema nami roho ikaniingia ikanisimamisha, kisha nikamsikia. So mwanzoni alikuwa hasikii, sio kwa sababu Mungu hajamuita, ila ni kwa sababu mahali alipokuwa hapakuwa mahali sahihi. Bwana asifiwe sana. So hiyo nimekupa flashback ya jana. Andika vitu vifuatavyo. Kitu cha kwanza, mambo muhimu ili kuamshwa au mambo muhimu ili kuweza kusimama, kwa sababu tunazungumzia rise again and ignite your fire. Mambo muhimu ili kuamka au ili kusimama. Kitu cha kwanza ni kuacha mambo yanayokufelisha. Uwe na uhakika kama makuhani waliambiwa wana kazi ya kutunza, manake hakukuwa na dharura. Hakuna kuhani aliyekuwa anasema leo naomba zamu yangu atanishikia mtu fulani. Habakuki 2:1, 1-2. Mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara ili nisikie kile ambacho Bwana anasema nami, na kwa habari ya namna nitakavyojibu juu ya kulalamika kwangu. Zamu. Makuhani wote walikuwa wanashika zamu zao, na Mungu kwa kutambua umuhimu aliwagawa kwa zamu. Kwa hiyo kama kuhani alikuwa na zamu ya usiku wa saa 8, alitakiwa kuwepo saa 8. Ubaya ni kwamba tunataka tupate moto, lakini hatuwezi kutembea kwenye zamu zetu, hatuwezi kutembea kwenye nafasi zetu, hatuwezi kusimama kwenye nafasi zetu. Ibada tu ya lisali moja una doji. Imagine Kama wale makuhani wangekuwa na doji kama unavyodoji wewe, maana ule moto ungezima mapema. Hivyo hivyo moto ulioko ndani yako, unapodoji ibada, haudoji ili mtu asikuone kanisani, unadoji kwa ajili ya kuzima moto ulioko ndani yako. Sio kama unanipata? Yaani hakuna mtu unaweza kumkomoa kwa kutokuja kanisani. Sio eti kanisa litapata sadaka kidogo, kanisa litakuwa na mahudhurio kidogo. Haiwezekani. Mtu wa kwanza kuwa affected na kutokwenda kanisani ni wewe mwenyewe. So kama kuhani asingeenda madhabahuni, mtu wa kwanza kuathirika hakuwa Mungu, mtu wa kwanza alikuwa ni kuhani. Na ndio maana Mungu alipowagawa makuhani kwa zamu, alihakikisha makuhani kila zamu wanakuwepo, wanakuwepo, wanakuwepo. So kama Mungu amekupa zamu, Mungu amekupa muda, amekupa nafasi, hakikisha kwenye hiyo nafasi unaisimamia effective. So kama kuna chochote kinakuangusha, mtu discussion, eti kwa mfano sasa hivi tuseme kuna field saa 2 mnaambiwa ndo muda wa discussion. Na unaenda discussion saa 2. Grupu la watu watano. Watano manake hauna hata time of speech ya kucommand kwamba jamani hatuwezi kudiscuss muda huu. Bwana, sisi tutakuwa tuna discuss saa 2 usiku, muda wako wa ibada. Tupeleke saa 3? Hapana. Ujue kuna vita inakupigania, kuna vita inakutafuta. Maombi yale saa 7 mpaka saa 7:30, wasema huu ndio muda ambao tutakuwa tuna discuss. Ni kweli, lakini tunaweza tukawa tuna uwezo wa kusema. Shida ni kwamba tunapoteza nafasi zetu. Ile Mhubiri sura ya 10 mstari wa 5 anasema mimi nimeona, 5 6 mpaka 8, mimi nimeona watumwa wakiwa wanatembea juu ya farasi na wafalme wakiwa wanatembea chini kwa miguu. It's totally impossible wewe kuwepo kwenye grupu halafu hauna usemi. Yaani kitakachoamliwa ndo imekuwa. Haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Torati 28:13 anasema mtakuwa vichwa wala hamtakuwa mikia, utakuwa juu tu hautakuwa chini. Hakuna namna unaweza kuwa juu usiwe chini kama hauna uwezo wa kuweka statement ikashika, kama hauna uwezo wa kutamka kitu kikashikika. Kwa vitu vyovyote ambavyo unaona vinakufelisha, vinakupunguzia ule moto, lazima uhakikishe unajiweka mbali navyo. Kwa mfano, makuhani walitakiwa kwa kawaida walau kwa wiki moja au kwa siku 3 wasimkaribie mwanamke kabla ya kwenda kwenye zamu, si ndio? Mmewahi kusoma Bible au hamjawahi kuona hicho kitu? Sasa kumkaribia tu mwanamke jamani, moto. Si mke na mume ndio, lakini kutunza utakatifu siku 3 walau kabla ya kwenda kusimama patakatifu pa patakatifu, tunza moto, usimkaribie mkeo walau kwa siku 3. Nini kilichokuwa kinaangaliwa ni kujitenga na vitu vyovyote vinavyoweza kumfelisha, kuzima moto. Kwa nini watu wengi tunazima moto? Kwa nini watu wengi tunataka kuwasha moto kila siku? Leo tunawasha, kesho tunazima. Ni kwa sababu kuna vitu vingi vinatufelisha kwenye maisha. Ili moto wake daima, ili moto utunze daima, lazima uwe na uwezo wa kushinda vitu vinavyoweza kukufelisha. Sasa hapo nimetolea tu mfano wa vitu ambavyo ni common, lakini kuna mambo mengine, kuna dhambi zingine. Warumi 7:15-18, ninachotaka kukifanya sikifanyi, bali nisichotaka kukifanya ndicho ninachokifanya. Kwa kuna hizo dhambi tu zinakuwa zinakunyemelea na zinasababisha moto ndani yako usiwepo. Kutunza moto, hicho ni kitu cha kwanza. Kwa angalia sasa ninapozungumza hivi, try to assess kwamba kuna vitu gani huwa vinakufelisha kila siku. Ni kweli kabisa unaombaga dakika 10, dakika 30, lisali moja, lakini baada ya pale moto uliokuwepo ndani yako haupo tena. Kuna namna moto wako huo unazima, na Mungu agizo aliloliacha ni moto kuutunza, sio kuwasha moto na kuzima. Kwa nini moto wako huo unazima alafu unakuja kuwasha, unazima unakuja kuwasha? Maana yake kuna vitu vinakufelisha. Try to make an assessment kwenye vitu vinavyokufelisha. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha pili ambacho ni cha msingi ili uweze kuamka, mlango eneo. Sasa mlango eneo, jana tulizungumza kwa habari ya Ezekiel kwamba aliambiwa asimame, lakini asimame kwenye eneo sahihi. So kwa sababu ya time sitamani kupita tena huko, lakini lazima uwe kwenye eneo sahihi.
Kitu cha tatu, kujiungamanisha na wakati. Kujiungamanisha na wakati. Wakati. Mhubiri 3:1 anasema kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. So kama kila kitu kina kama kwa kila jambo kuna majira yake, maana yake katika kila season ambayo Mungu anakupa kuna aina fulani ya impact anaitaka kutoka kwako. Jana nilisema ni ajabu sana kusema nimekaa kanisani miaka 30 with zero impact. Kanisani hatukai kwa ajili ya history. Kanisani hatukai kwa ajili ya zaka, kwamba mimi nimetoa sana zaka kanisani. Impact. Na impact haiji tu, impact inaletwa na moto. Haleluya. Bwana sifiwe. Kwa kwenye kila msimu, kila season, Mungu huwa kuna vitu anaviachilia. Kuna somo Mgisa aliwahi kufundisha hapa mwezi wa pili kama mnakumbuka. Alifundisha kwa habari ya nyakati, namna ya kutambua wakati. Alifundisha wakati kuanzia mwaka, akawa anazungumzia miezi 6, akazungumzia mwezi, akazungumzia wiki, akazungumzia dakika, mpaka akaja nusu dakika, ambavyo hivi vyote viko biblical. Maana yake ni nini? Ukisoma Biblia kwa umakini utagundua katika kila moment Mungu huwa kuna kitu anatamani kukiachilia. Kukiachilia. Pale msalabani kuna mtu alipona au alienda mbinguni kwa muda mchache sana. Kwa muda mchache sana. Kwa kuna vitu ukiwa attentive Mungu atataka kuviachilia kwa ajili yako kuvipokea. Lakini kwa nini haupokei? Ni kwa sababu haujatambua wakati wa kujiliwa kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo part A ilikuwa ni mambo muhimu ili kuweza kuamshwa. Nimesema unaacha mambo yanayokufelisha, ujue malango, ujiungamanishe na wakati. Kitu kingine part B, jua jambo la kufanya. Sasa hiki ni kitu muhimu sana. Wakati wowote Mungu anapokuamsha anakupa kitu cha kufanya. Tuliona jana kwenye Ezekiel 2:1 mpaka mstari wa 3. Maandiko yanasema Ezekiel alitumwa kwa taifa la Israeli. Lakini hakuanza kutumwa, alianza kuamshwa. Aliposema nami, roho ikaingia ikanisimamisha, nikamsikia aliyesema nami, halafu akanituma. Kabla sijakuumba nalikujua, Yeremia 1:5, na kabla sijakutoa tumboni mama yako nalikutakasa, nimekuweka. Maana yake ametumwa tayari. Kwa unapoamka lazima ujue unaweza kufanya kitu gani. Una uwezo wa kufanya jambo gani. Revival sio kwa ajili ya kuja kushinda kanisani. Hiyo note. Sijakosea. Uamsho sio kwa ajili ya kuja kulala kanisani. Uamsho ni kwa ajili ya kupata moto unaokusaidia kwenda kudomain, kwenda kumiliki na kutawala kwenye milima saba ya ushawishi. Ndio tafsiri ya uamsho. So ukiona uamsho ulionao ni wa kulala sana kanisani, maana kuna aina kitu fulani utakikosa. Sasa haimaanishi kwamba hakutakuwa na watu wanaoomba na kuomboleza, kwa sababu binti Hana alikuwa anaomba na kuomboleza. Na ndio maana nimesema ataenda kwenye milima saba. Maana kama kuna mtu atakuwa kwenye mlima wa kanisa, huyo mtu atatakiwa kulala kanisani. Kama utakuwa umepelekwa kwenye mlima wa arts and entertainment, utaomba, ukitoka nenda kafanye kazi. Ndio uamsho unapoanza kufanya kazi. Lazima ujue kitu cha kufanya. Unaweza kufanya nini? Kitu gani unaweza kukifanya? Jambo gani unaweza kulifanya na kwa ubora kiasi gani? Lakini kabla hujafanya kitu chochote, umeshajua unaweza kufanya nini. Kabla haujafanya, agizo la Mungu linasema usiende kama haujapokea nguvu. Wakorinto, amini, Matendo ya Mitume 1:4 na 8 pale. Anasema msitoke Yerusalemu mpaka mtakapovikwa nguvu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Ni kweli kabisa, unajua mimi naweza kufanya biashara ikaenda, lakini biashara inahitaji nguvu. Kwa maana vita vyetu si juu ya damu na nyama, bali vina uwezo katika roho hata kuangusha ngome. Sio tu vita za wapi huko, mpaka kwenye business kuna Vita. Si kuna mtu aliyewahi kusema hapa Afrika mpaka mbwa anarogwa. So kama wanaweza kuroga mbwa kwenye business yako itakuwaje? Shida ya kwa nini bado tunakuwa hatuwezi kufika mahali au hatuwezi kupiga hatua ni kwa sababu tunatanguliza juhudi zetu binafsi. Mimi ni graphics design, ninaweza kudesign sana, lakini tunashindwa kujua kwamba before design Mungu kwanza. Anasema kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi vifanyike kwa ajili. Imagine, kabla ya mambo yote, kabla ya design, kabla ya udaktari, kabla ya HIS suite, kabla ya programming, kabla ya kitu chochote unachofanya, kabla ya uchungaji, kabla ya nini, kabla sio ya nini, nataka kwanza dua, sala na maombezi kabla. So kabla ya kazi yoyote unaweza kuifanya, Mungu anachokitaka kwanza ni dua. Mungu anachokitaka kwanza ni maombezi. Mungu anachokitaka kwanza ni sala. Maana haujatoka kwenda kazini, omba. Haujatoka kwenda kufanya graphics design, omba. Haujatoka kwenda kufanya, omba kwanza kabla ya mambo. Kwa ni kweli unajua unachoweza kukifanya, lakini una nguvu za kufanya hicho kitu. Nguvu sio physical hizi. Mathayo 11:12 nafikiri. Tangu enzi za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu. Nao wenye nguvu wale sio giant wanaoteka. Na wale wanaoteka haimaanishi wanakuja kuteka tu kanisani. Wale watu wanaenda kuteka kwenye mifumo, wanaenda kuteka kwenye systems. Wana muscles za kuweza kuattack mifumo, wana muscles za kuweza kumiliki na kutawala kwenye mifumo. Lakini zile muscles ni spiritual, sio muscles za kawaida. Na tunaposema spiritual, hiyo imegawanyika. Na ndio maana kuna watu hawamtumikii Mungu lakini wana uwezo wa kutawala. Ni kwa sababu wameweza kuwa na teknolojia ya kutawala. Ni kweli hawamtumikii Mungu unayemtumikia, lakini wanamtumikia Mungu mwingine na wanaoperate kwenye ulimwengu wa roho. Watawala wengi unaowaona waliofanikiwa sana wanadominate kwenye eneo la ulimwengu wa roho, aidha gizani au nuruni, maeneo mawili. So kama tangu enzi za Yohana Mbatizaji mpaka sasa ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Maana kabla hujafanya kitu chochote, ni kweli unajua kabisa, unajijua wewe ni nani, unajua unaweza kufanya nini, lakini kabla hujafanya hicho kitu unahitaji kwanza nguvu. Ni kweli Mungu kuna mahali amekuinua, amekutoa. Ni kweli ulikuwa hujaokoka, umeokoka, na Mungu amekwambia unaweza kufanya kitu fulani, but seek for power first. Unakumbuka, sinafikiri si muda wangu utakuwa unaniacha. Unakumbuka Yesu aliwatuma wanafunzi kwa ajili ya kwenda kuombea mapepo. Siku ya kwanza wakaenda kuomba, yale mapepo yakawatii. Waliporudi wakaanza kufanyeje? Kushangilia. Akamwambia Bwana, tumeomba kabisa, yaani mapepo yamekimbia kabisa. Akamwambia msifurahi kwa sababu mapepo yanawatii. Halafu wale wale wanafunzi akawatuma for the second time, wakaenda wakaomba, pepo likafanyeje? Likawashinda. Wale wale waliotoa pepo jana, leo wameenda wale wale wameshindwa kutoa. Shida ilikuwa ni nini? Power. Dimension ya pepo alilokutana nalo siku ya kwanza na dimension ya pepo alilokutana nalo the second time ilikuwa ni dimension mbili tofauti. Kwa alihitaji kiwango cha nguvu kitakachowezesha kushinda kila aina. Na ndio maana unapoona tangu ile Matendo 1:8 kwenda mbele, hauoni tena wanafunzi wakiwa wanaogopa. Unaona wanafunzi wako gerezani, minyororo inakatika yenyewe. Maana nguvu aliyoipata Roho Mtakatifu aliposhuka kwenye Matendo 2:1 haikuwa nguvu ya kawaida. Ilikuwa ni nguvu yenye uwezo wa kushinda kila kitu. So ninaposema nguvu, mimi sizungumzii nguvu kwa ajili ya mchungaji, sizungumzii nguvu kwa ajili ya apostle, sizungumzii nguvu kwa ajili ya mwinjilisti, nazungumzia nguvu kwa ajili yako kwenye eneo ulilopo. Bwana asifiwe. Haleluya. Wewe ni mpiga vyombo hapa, unahitaji nguvu. Mtu analalamika tu, yaani wapiga vyombo kila siku, sisi ndo tunasema. Kwanza sisi wapiga vyombo, wapiga mziki sio watu wa mziki, sawa. Lakini kwa nini tunasema si kila siku? Maanake kuna kitu hakiko sawa. Ukiona jambo linasemwa sana, kama halipo linakuja. Kwa Kwa maana yake hausemi kwa bahati mbaya, kuna kitu hakiko sawa. Kupiga kwa mfano, kupiga vyombo, hatupigi kwa sababu we are good artist. Si Daudi alikuwa anapiga kinubi? Kinubi kile kile alichokipiga Daudi ni kinubi ambacho wewe unaweza kupiga, lakini kinubi alichokipiga Daudi kiliweza kuondoa roho mbaya ndani ya nani? Ni kinubi kile kile. Kinanda hiki hiki ambacho unaweza kupiga ni kinanda kinachoweza kutoa pepo. Ili gita unalopiga ni gita ambalo linaweza kutoa pepo. Tofauti ya kinanda hiki na gita hili na kile alichokitumia Daudi sio kwamba ni vifaa viwili tofauti. Tofauti ni nguvu ya mpigaji. Na hiyo nguvu ya mpigaji inatoka wapi? Kwa Mungu. Kwa chochote unachofanya unahitaji kwanza nguvu. Maanake kuna aina fulani ya moto hajawahi kuupokea. Mimi nishawahi kuona, ushawahi kuona pia. Kameramani analia, yani anarekodi na analia. Moto. Wapigaji hao wanalia sana. Kafuatilia hata kwa Boss Duncan, utawaona kabisa anapiga na analia. Amekamata moto. Kwa kuna aina fulani tu ya kitu na kihitaji. Ukigusa hicho kitu, ukigusa huo moto, hauwezi kubaki hivi ulivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mimi naposema hivi naogopaga sana kuhubiri alafu nimwambie mtu nahubiri kwa ajili ya watu wa madhabahuni. Nilisema jana kuna mtu ambaye ni kuhani wa madhabahu, lakini wewe kama wewe ni madhabahu inayotembea. Kuna mtu kuwa kuhani wa madhabahuni, alafu kuna wewe kuwa madhabahu. Unaweza usiwe kuhani wa madhabahuni, lakini wewe ni madhabahu. Kwa mimi ninapohubiri huwa sihubiri kwa ajili ya watu wa madhabahuni peke yao. Nahubiri kwa ajili ya kila mtu. Nafundisha kwa ajili ya kila mtu. Nguvu haihitajiki tu kwa ajili yangu, kwa ajili sio ya kuomba kufanyaje, hapana. Kwenye kitu chochote unachofanya, kabla ya mambo yote inahitaji dua na sala. Na kazi ya ile dua na sala to generate power. Sinaeleweka jamani? Kwa hiyo kazi kubwa ya uamsho, ya revival ni kutengeneza giants. Kazi kubwa ya kanisa ni kucreate watu kanisani, halafu kuwatoa na kuwatuma. Efeso 4:11, naye alitoa wengine kuwa mitume, kuwa manabii, walimu, wachungaji, wainjilisti, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Alitoa. So kama Mungu alitoa na hapa ameweka kanisa lake, maana yake kazi ya kanisa ni kutengeneza na kufanyaje? Na kutoa. Politics ni dhambi, kwa kanisa linakumbatia. Sisi hatuwezi kuwa na wanasiasa humu kanisani, katika jina la Yesu hatutaki. Alafu kesho mnaambiwa Jumapili hakutakuwa na ibada. Politics ile ile uliyoikataa ina control maisha yako. Sasa hivi tumeona mnatupigia fujo sana. Ikishafika saa 5. And by the way, kwani hapa si tunakatazwa kufika saa 12? Si waga tunabisha tu zile 24 tunazofanyaga tunabisha, lakini taratibu zinasema saa ngapi? Saa 6. Haya, kama mimi ndo nikipewa, mimi ndo nakuwa principal wa chuo. Yaani imagine, okay, sasa niseme nani mwingine? Sikuamini, maana naweza nikasema wewe ukatuambia mwisho saa 2. Ukipewa mtu ambaye unamjua Mungu wa kweli, hautasema mwisho saa ngapi? Saa 6. Sio kwamba waliosema walisema vibaya, kuna maana kubwa kabisa na mimi naelewa. Kwa sababu kuna vitu vingi vya ajabu vinafanyika. Ni kweli kabisa. Lakini nachotaka kuzungumza ni kwamba kazi ya kanisa sio kushika watu, ni kutengeneza watu na kuwatuma. Yesu alitoa wengine. Kama Yesu alitoa wengine kuwa mitume, manabii, walimu, wainjilisti, wapiga vyombo na watu wengine, maanake kazi ya kanisa ni kutengeneza watu, kufanya discipleship na kuwatuma wale watu. Ndio kazi pekee kanisa linalotakiwa kufanya. Kama kuna kanisa haliwezi kutengeneza watu na kuwatuma, maanake hilo ni kanisa mfu, kwa sababu litakosa hata mtu wa kulisemea. Kuna mahali unahitaji mtu mmoja tu wa kukusemea, mmoja tu. Imagine kanisa lilokuwa na sali Yusufu lilikuwa lina faida kiasi gani? Kanisa linalosali Yusufu, wewe mwenyewe ungetamani kwenda kusali, kwa sababu ukisali unaweza kupata ofa ya chakula siku hiyo. Pigwa ofa tu. Leo tunagawa magunia bure.
Tukiwa tuna hao watu, sio lazima tubenefiti kwao kwa njia ya fedha. Kuwa tuna hao watu tayari tuna mtu mwenye uwezo wa kutusemea. Juzi nilikuwa nasikiliza ushuhuda mmoja Kenya. Nafikiri kuna mtu utakuwa pia uliusikiliza. Rais wa Kenya William Ruto alimkatalia Pastor Ezekiel. Pastor Ezekiel alipofungiwa ile kanisa, mtumishi mmoja ni kiongozi mkubwa serikalini alimfuata Ruto kwa mara ya kwanza, akamwambia William, naomba tumfungulie Pastor Ezekiel kanisa, yule ni mtumishi wa kweli wa Mungu. Ruto akasema sitaki. Akaenda mara ya pili yule kiongozi. Kwanza angalia huo ujasiri, kiongozi wa serikali anaenda kwa rais kuomba kanisa lifunguliwe. Mara ya pili, William, naomba tumfungulie Pastor Ezekiel, ni mtumishi wa kweli. Sitaki. Huyo jamaa ni rafiki sana na Ruto. Mara ya tatu akamwambia sitaki tena kusikia maneno kama hayo kwenye masikio yangu, usiseme tena uchafu kama huo. Yule jamaa akatulia zake. Ruto amekaa amekaa, siku moja akaanza kusikia yale maneno yanamzunguka akilini. Akampigia simu yule rafiki yake, akamwambia, "Ise, ile sauti ya Pastor Ezekiel inanisumbua mpaka sasa hivi, nahitaji nionane naye." Pastor Ezekiel ambaye kwa muda huo hana kanisa, kaenda kuitwa, kaletwa Ikulu, alafu Rais Ruto huyu huyu kamuomba msamaha mchungaji. Mchungaji, tulikukosea sana, kuanzia leo nenda kwa nguvu zako kafungue kanisa, nendeni mkaifanye kazi ya Mungu. Nimejiridhisha ya kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu wa kweli. Kwa hiyo kama tutakuwa tuna hao watu kanisani, ni mtu gani aliweza kusema? Ni yule mtumishi mmoja tu, kiongozi wa serikali. Anaweza sikupe fedha, anaweza sikupe chochote. Petro na Yohana wakati wanapita wasema hatuna fedha, hatuna dhahabu, lakini tulicho nacho. Huyu mtu hana fedha lakini ana ushawishi serikalini. Hana fedha lakini kuna kitu anaweza kuzungumza kikabadilisha hatima ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kazi.